Walikuwa nazungumza viongozi hapa ni kwamba kwa ranking sisi ni watano kwa Afrika, lakini ni wa 22 duniani. Kwa hiyo manake tupo kwenye nafasi nzuri, lakini pia nikawa nasikia mkufunzi hapa anasema South Africa wao ni wangapi? Wa sita. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni kama tumepiga hatua fulani kubwa tu, na sisi ndio tumebahatika kuwepo hapa ili tuweze kupata ya mafunzo, na tukishatoka hapo twende tukaziandae zile timu ambazo zitakuja kushiriki kwenye mashindano hayo ambayo yapo mbele yetu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kitu kama hiki kimekuja ni kipya, lakini ni fursa nzuri sana. Chukulia tu mfano umewezesha kwa mfano wakapatikana watoto wa miaka 15 pungufu ambao wanaweza kupata nafasi ya kwenda Japan. Kwa hiyo kama mkufunzi unajisikia vizuri, na hata kesho na kesho kutwa yule kijana anapokuwa anacheza labda katika level fulani ya juu kabisa huko, unakuwa na ile nafasi ya kusema kwamba no, mimi ndiye niliyemkuza, ndiye niliyemuibua nikamfikisha hapo alipofika. Juzi nilikuwa naangalia kuna mchezaji mmoja nafikiri sio mpira wa mguu, ni Mtanzania lakini alikuwa ni mkimbizi kwenye kambi ya Kibondo, nani hii kambi ya hapa Mpanda, zile kambi zilizovunjwa Mpanda. Sasa yule dogo amekwenda kule anacheza nafikiri Marekani, sasa wananyang'anyana. Huyu mchezaji ni Tanzania au ni Marekani? Lakini Marekani wameshamchukua na yupo nafikiri kwenye timu yao ya taifa, si ndio? Lakini mtu anabakia tu kwamba huyu ni Mtanzania. Kama kuna watu ambao walimuibua, manake kwao ni fahari kwamba huyu ni mazao ya kazi yetu sisi ambayo tuliyafanya. Kwa hiyo sisi tutumie nafasi kama serikali kuwashukuru shirikisho la mpira huu wa baseball duniani ambao kimsingi wametuletea mkufunzi wetu hapa, na kwa jinsi ambavyo wametuweza kutuamini Tanzania, lakini hususan Mbeya, kwa sababu haya mafunzo yangeweza kwenda sehemu nyingine yoyote.
Na mimi niungane naye kwamba kwanza kuwapongeza kwa hii opportunity ambayo umeipata, na amezungumza mengi mazuri kwa ajili ya future. Kimsingi ukiangalia rank namba 5 kwa Afrika, lakini namba 22 kwa dunia, unaona tuko pazuri, sio? Lakini inawezekana ni kwa sababu pia kuna baadhi ya nchi hazijaanza kupractice serious kama ambavyo sisi tumeanza, si ndio? Kwa hiyo ili tusikutwe hapa tulipo, ina maana we need to work hard, sio? Lazima tupambane, tufanye kazi zaidi ili tuweze kusogea kwenye nafasi zile za juu zaidi. Na amezungumza opportunity ya wale kids wa chini ya miaka 15, 15, 14 ambao wanaweza kupata opportunity ya kwenda Japan. Nikawa najaribu convert kile kiasi cha dola ya 1800 ni almost milioni 4 na pointi. Sasa nikajiuliza nani analipwa mshahara milioni 4 na pointi hapa? Lakini akazungumza kwamba huyu mtoto inawezekana akaenda na mzazi au hata mlezi, sio? Sio ukuta umekuwa mlezi kati yao. Si ndio? Lakini vitu sio miracle. Sio jamani? Sio miujiza kwamba unaweza ukaipanda mbegu usimwagilie maji, usiweke mbolea afu ukategemea utavuna, sio? Kwa lazima uhustle, utoil. Kama ukiamua kuwekeza kwa mtoto basi wekeza very serious ili tuweze kupata watu wazuri zaidi wa kuja kulisaidia taifa.
I told you that I was in Zambia last year, and I train PE teachers in most of the regions, and was mixed, men, women attending. And I remember one lady from Lusaka, from the capital, brand new to the sport. She didn't know baseball, she didn't know softball, she didn't know baseball 5. I teach her 2 days like we were doing here today and tomorrow. Then I invite her to the second phase, the one we will do in January. And at the end, they play competition. Her team won the national championship on my third visit, and she was the head coach of Zambia national team in Ghana. So you met her, Kunda. And she was coaching the team in the World Cup in Turkey. So maybe, I hope, in this room there will be the next Tanzania national team coach, hopefully successful in the next qualifier, and why not being in the Hong Kong World Cup next year.